Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sheko TV, leo tuko kwenye birthday party ya mchekeshaji. Nao tumekutana na Erick, mpenzi wa comedy. Saizi wamekumisi sana kwenye comedy, una lipi la kuambia washabiki zako?
Kwanza nashukuru sana kutana family. Unajua mnapokutana watu tofauti, hii ni family. Tumekuja kwa ndugu yetu leo happy birthday yake, mkali wenu. Ya, kwa hiyo leo ndio anazaliwa upya. Mashabiki kweli wamenimiss kwenye game kwa sababu nina muda mrefu niliwakimbia. Ya, niliwakimbia kwa sababu ya matatizo, nilifiwa na mamangu. Kwa hiyo mamangu alikuwa anaumwa sana muda mrefu, kwa hiyo ikanipelekea kukaa pembeni kwenye game. Kwa hiyo hicho ndio chanzo. Bahati mbaya mwaka 2020 mamangu akawa amefariki. Da, basi ni mipango ya Mungu.
Da, pole sana kwa hilo tukio ambalo lilikukuta na situation ambayo ulipitia. Na una kipi cha kuambia mashabiki zako sasa kwamba una ujio gani ambao utarudi nao kwenye industry?
Erick ni yule yule, hajabadilika chochote. Sema kukaa mbali na game ndio tatizo. Lakini nawapenda mashabiki wangu, wananilea mpaka leo hii miaka mingi 17 si 18 kwenye game, bado wananisupport. Soon kuna jambo tutawapa taarifa. Nadhani tutapigana simu siku natambulisha jambo langu, umeelewa? Lazima mashabiki wajue kwa bana siku fulani Erick ana kazi yake.
Hivyo hivyo niliki sauti ya gharama kaishiro boy hivi kama kiweza itakuwa ina quality. Sikiliza, endelea kutazama Sheko TV. Hivyo hivyo. One love.